Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna ndoto sita kwamba ni utajiri wa wazi upo unakuandama na kukufukuzia, ila wewe bado hujajua. Ni neema isiyo ya kawaida, ni ukuu usio wa kawaida, ni baraka ya Mungu isiyo ya kawaida, ina maana inataka kujidhihirisha kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakuambia kwamba Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukumjua jina lake. Lakini pia anakuambia ukisoma Hagai 2:6-9 anakuambia fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali yake, asema Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu kitakatifu cha Kutoka tunaona wana wa Israeli wakiwa wameahidiwa kwenye nchi ya Kanaani maziwa na asali. Ndoto hizi sita unapoziota usichukulie poa, jua ni neema isiyo ya kawaida inafanya kazi kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza unapoota ndoto ya maziwa. Je, ulikuwa unakunywa maziwa au unachemsha maziwa au umeyaona maziwa ndotoni? Maziwa ni ishara ya ahadi ya Mungu, ishara ya baraka ya Mungu, ishara ya utakatifu, ishara ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiangalia wana wa Israeli waliweza kuahidiwa maziwa na asali watakapoweza kutoka Misri na kuingia kwenye nchi ambayo wameahidiwa, yani nchi ya Kanaani. Lakini ndoto ya pili ya ndoto ya asali. Ukisoma maandiko matakatifu Mithali anakuambia upende kula asali kwa sababu asali ni njema. Lakini pia kwenye ahadi ya Mungu, Mungu aliahidi asali kama kitu ambacho kimeahidiwa, kama kitu ambacho watapata wana wa Israeli. Sasa chochote kinachoenda na ahadi ya Mungu kinakuwa ni kitu ambacho kimeshaandaliwa, ni chema cha baraka na matokeo na mafanikio. Unapoota ndoto ya asali, jua Mungu ametengeneza maisha yako kuja kuwa mazuri, matamu, ya kuvutia. Lakini pia ni ahadi ya kuzidi kuinuka, kufanikiwa, kupata matokeo, kupata kitu kikubwa, lakini na baraka za Mungu kuanza kuandama. Lakini pia unapoota ndoto ya asali, ina maana ni Mungu anajionesha na kujidhihirisha kwenye maisha yako kwamba yale ambayo yalikuwa hayafanikiwi, hayakupi matokeo, hayaleti mambo mazuri kwenye maisha, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kupata matokeo. Ndoto ya tatu ambayo ukiona ni ndoto ya mahindi. Unaona shamba la mahindi limestawi. Unaona mahindi ambayo ni mabichi au yamekauka au yamepunguliwa, yapo tu pale. Ndoto ya hata ya mahindi ambayo hususan yapo shambani yamestawi, ishara ya kustawi, ishara ya baraka, ishara ya neema, ni ishara ya kwamba Mungu atakubariki na ataweza kuzalisha na kuzidisha kile ambacho unakifanya. Ina maana kama ni fedha ataizidisha, kama ni kazi yako, biashara yako, huduma yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unapoota samaki. Samaki ni ishara ya baraka. Ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwa wanavua usiku na mchana, hawapati chochote kile ambacho kingeweza kuwapa matokeo. Yesu alipowaambia basi nenda ukatwike nyavu zenu kilindini, walivyotwika tu nyavu zao, samaki walianza kuwakimbilia. Unapokuwa na Yesu ndani yako, samaki watakukimbilia, mafanikio yatakukimbilia, baraka zitakukimbilia. Ndio maana tunaona samaki wameanza kumkimbilia. Lakini pia tuliona tukio lingine ambalo ni la kustaajabisha. Tunaona Yesu akiwa anadaiwa kodi, alimwambia Petro, nenda ukavue samaki. Yule samaki wa kwanza utakayemchukua, fungua kinywa chake, utatoa shekeli na utaenda kulipa kodi kwa ajili yangu na kwako, kwa ajili yako. Ndoto ya tano ni ndoto unapoona yai. Yai ni ishara ya baraka, neema, mafanikio, matokeo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba baba yako aumini mtoto aweza akamwomba baba yake yai akampa nge. Hiyo inaonyesha yai ni ishara ya baraka, matokeo ya Mungu Na neema ya Mungu. Sita, ndoto ya mkate. Mkate ni ishara ya kipande cha baraka, mafanikio. Ndio maana tunaona Yesu alikuwa akitengeneza mkate na damu yake na kumega. Kwa hiyo ni ishara ya upatanisho, ishara ya kupata matokeo. Lakini mkate usipokuwa makini unaweza uwe ni chanzo cha kuharibu maisha. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona shetani anamjaribu Yesu kubadili jiwe kuwa mkate. Lakini tunaona majibu ya Yesu yanamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hii inatufundisha na kutuelekeza kwamba kwenye safari yako ya maisha Mungu anaweza kubariki, lakini usipokuwa makini ile baraka inaweza iwe ni sanamu kwenye maisha yako. Kwa hiyo haya mambo unayoyaona kwenye ndoto uwe tayari kuyazingatia, kuyaombea. Watu wengi tunapoota ndoto hatuna muda wa kuiombea ndoto, hatuna muda wa kuitolea sadaka, hatuna muda wa kuamini hata kuifungia ndoto. Sasa unaweza kufanya haya. Cha kwanza, unaweza kufunga juu ya ndoto yako. Cha pili, unaweza kutoa sadaka juu ya ndoto yako. Lakini cha tatu, unaweza kuiombea ndoto yako ili itimie. Kumbuka, Mungu anapokuonesha kitu, ina maana anahitaji uchukue hatua. Ukikaa kimya, ukapuuza, usifanye jambo, ina maana baya linaweza litokee na wakati Mungu alikuonesha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kuzidi kufuatilia mafundisho yetu, kulike, kushare, kucomment, lakini pia kuwa tayari kujitoa ili injili izidi kusonga na kuweza kufika mbali zaidi. Mungu akupe neema, akupe ukuu, akupe baraka, nazidi kukuongoza ili uweze kuwa nyota na mtu mkuu. Kumbuka, ndoto hizi si ndoto za kupuuza hata kidogo, kwa sababu ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu siku zote inaongea kwa upole, kwa mnong'ono, au muda mwingine kwa kukuletea picha na ishara ambazo utaweza kukanganya. Lakini moja kwa moja neno hili ninalokupa ni kwamba unapokuwa umeota ndoto, hata kama inataka kuchanganya, tafuta kifungu cha Biblia kinachoweza kuendana na hiyo ndoto, na basi hapo ndipo Mungu atakuonesha njia ya nini cha kufanya wakati gani, ili matokeo ya maisha yako yazidi kufanikiwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Kumbuka tuna vitabu, lakini pia utaweza kushauriwa, utaweza kuombewa, utaweza kupata matokeo yatakayoweza kusaidia hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.